Kiroho, lakini Baba amenituma nijulishe mwanangu wa kiroho, vita vilivyonipiga hautaviona tena. Kama nimemalizana navyo, vimeisha milele. Nimepitia vita vya utasa, lakini ninatabiri juu ya mwanangu wa kiroho, utasa ulionipiga hautauona tena. Nitanyosha mikono yangu ya maombi, na kama itachoka, ninajua kuna Haruni na Huri wangu wa kiroho.
Hii kitu mnasema I'm a single mother, I'm comfortable, I'm stable financially, I don't need anything, I don't need a man to make a lot of noise over my head. Wachawi waliovunja ndoa yako nao wanasema yes baby, you will never be married on earth. Maana Mungu alimuumba Hawa na Adamu alipomuona akampenda, na Hawa hakutaka kuishi peke yake. Lakini saa hii hautaki mwanaume na hautaki kukaa bila mtoto. Pastor, pray for me to have children. Where is your husband? Yes, that is another case.
But after voting, and you don't know what they want, they will come for you, you the leader. It happened in Algeria, Tunisia, Iraq. When people rebel against the government. So anybody who is campaigning, campaign. But remember, problem is coming after election. That is when problems will begin. Now they are looking for the solution. Who? The people. They are telling you something and you don't understand it. So you are selling to them your policies. They are not for your policies. They have a policy. They have what they want. They know. You better go and listen.
Yake ilisikia. Wacha nikwambie kitu. Amen. Wacha nikwambie kitu. Unajua wakati Esau aliuza uzaliwa wake wa kwanza kwa Yakobo, Esau alianza utukutu na Isaka hakujua. Ni Rebeka alikuwa analalamika, jameni, hawa wanawake wa Esau wataniua. So wakati wa Isaka kubariki Esau, roho ya mzee Esau ilimwambia Rebeka, mwambie Yakobo. Akili ya Esau ilimwambia ni ya Isaka ilimwambia ni Esau, lakini roho ya Isaka.
Am I right? When there is no dollar, there is no dollar to every business person. When the county government is dealing ruthlessly with the business community, it is to everybody except somebody. Who? The one in power. So they will vote. I advise you politicians, these people will vote for you. Don't be happy because you've won the election. Problems will begin after election. They will come for you. Who? Whoever will win the election. Problems will begin immediately after election. You will find it tough ruling them.
Amefika klasi ngapi? Na anakaribisha MCS
Na hajui Kizungu, na anakaribisha wabunge na hajui Kizungu, anakaribisha governors hajui Kizungu, anakaribisha cabinet secretaries hajui Kizungu, anakaribisha deputy president hajui Kizungu, anakaribisha president hajui Kizungu.
Pokea nyota hiyo, nyota hiyo, nyota hiyo, nyota hiyo. Say yes, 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 yes.
Hajawahi zeeka tangia ni muoe. We muangalie hapo kwa kioo, hajawahi zeeka. Utafikiria ndiye ako na 21 years.
Mganga anapofanya uganga, ile nguvu alionayo halali, wewe hujawahi omba,
na ukiomba uliomba ile maombi ambayo imekuwa memorized. Baba yetu wa mbinguni, tunakulazima katika jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu, amen. Utanyongwa usiku.
Such kind of prayers are powerless, sababu haitoki ndani ya moyo, inatoka hapa kwa akili.
Walio kwa TV, aminini Mungu, mpendeni Mungu hata kama mambo ni mazito. Aminini Mungu. God will know you with the kind of tests and trials you overcome, not with the food you eat and the car you drive. They shall be judged by their characters during tests, not during good times, during tests. You pray at night, take time with God, then you deliver people during the day. You don't pray in the morning when you are going to preach. Ikiwa huduma yako ni deliverance, you spend a lot of time with God in the night, enough time. Midnight prayers. Sasa ukienda kuombea watu wengine wakipona, mtu hawezi kuamini kama yule ambao ulimi wake ulikuwa nje, ukimwambia ulimi urudi ndani, inarudi ni kama hakuwa na shida ya ulimi. Everybody katika hizo line wote wamefunguliwa, na hata wewe umefunguliwa kwa